Wataalamu wa mizozo wanadokeza kuwa mawasiliano ndicho kiini cha mahusiano yote ya binadamu, kwani kupitia mawasiliano tunapata kueleza hisia zetu na maoni. Kwa njia moja au nyingine, kila siku tunawasiliana na watu tofauti, wakiwemo marafiki, wenzako kazini na familia, huku mawasiliano ya uwazi na uaminifu yakiweza kusaidia kutatua mizozo katika familia. Kulingana na utafiti, kuungana kwa mara kwa mara kwa familia ni njia moja ya kutatua shida zinazoibuka nyumbani na hivyo kuzuia mrundiko wa mambo na mizozo zaidi.
Jambo kuu siku hizi katika jamii, jambo kuu ni ya kwamba sio watoto peke yake depressed, hata wazazi wao. Kwa hivyo this is a sick society and this sick society inahitaji watu wa kuitibu.
Aidha, ni muhimu kila mmoja kwenye familia kupewa nafasi ya kuzungumza na kuchangia na wote wanaohusika kusikiza bila kuwa na mashambulizi ya kibinafsi.
Mambo kama haya yakiingia moyoni mwa binadamu inaweza kususha ile hali yake na kuona ya kwamba yeye astahili, na ndio sababu mambo mengi tunayaona na yanachangia pamoja na conflict na violence katika nyumba, katika jamii na mambo haya yote na yanahitaji kanisa kuwa na msimamo na kuwa na watu ambao ni trained ili waweze kusaidia community workers kwa kila pembe ili waweze kuinua watu wetu na kuwaondoa katika janga hilo la kimawazo.
Mizozo baina ya binadamu na haswa katika mahusiano ya familia haiepukiki, na hivyo ni jukumu la kila mmoja kutafuta njia mbadala za kutatua mizozo ili kufaidika na yanayoweza kuleta mizozo, kwani binadamu ameumbwa kujumuika na wenziwe. Faith Ndeto, Undugu TV.